إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول قبل موته بثلاثة أيام: لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله. رواه مسلم. Hadith iliyopokelewa na Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma yasema alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kufariki kwake kwa siku tatu akisema maneno haya: la yamutanna ahadukum, asife mmoja wenu, illa wa huwa yuhsinu dhanna billah, isipokuwa awe ni mwenye kumdhania kheri Allah subhanahu wa ta'ala, ni mwenye kuwa na dhana njema na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kufa kwake aliwahusia umma wake wasia huu mkubwa ambao ni husnu dhanni billah, yani Muislamu huwa na dhana nzuri na njema na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni ibada jalila, ibada kubwa, husnu dhanni billah, bali ni katika ibada ambazo kwamba zaikamilisha tauhidi ya mja na kuihakikisha na kuthibitisha imani. Wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله عز وجل: أنا عند ظن عبدي بي. Abu Huraira radhiyallahu anhu akipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume akipokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni hadithu al-Qudsi ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yasema: ana inda dhanni abdi bi, mimi niko kama vile ambavyo mja wangu anavyonidhania. Bimaana ukimdhania kheri Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kufanya matendo mema, basi utapata kheri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiwa na dhana mbaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamiliana na wewe kulingamana na dhana yako. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi nyingine iliyopokelewa na sahabiyul jalil Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: man ahabba liqa'a Allah ahabba Allah liqa'ahu wa man kariha liqa'a Allah kariha Allah liqa'ahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, man ahabba liqa'a Allah, atakayependa kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, ahabba Allah liqa'ahu, basi Allah subhanahu wa ta'ala pia atapenda kukutana na yeye. Wa man kariha liqa'a Allah, na yule atakayechukia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kariha Allah liqa'ahu, Allah pia atachukia kukutana na yeye. Na huyu wa mwanzo ambaye kwamba yatamani na amependa kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala ni baada ya kuwa amefanya matendo mema, akawa dhana yake kwa Allah ni dhana nzuri, sababu yajua kwa Allah subhanahu wa ta'ala karimun shakur, yajua kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarimu na anayelipa ujira mwingi kwa amali chache. Kwa hiyo akawa na ile shauku ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala ili apate ujira wake ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi. Kwa hiyo akawa amependa kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa pia Allah subhanahu wa ta'ala akawa apenda kukutana naye. Na huu upande mwingine, waman kariha liqaa Allah, na yule ambaye kwamba atachukia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, na huyu ni yule mja ambaye kwamba matendo yake ni maovu, kwa hiyo ogopa kule kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya matendo yake maovu.
Ikawa kuna umbali baina yake na baina Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya maasi yake. Kwa hiyo mja kama huyo akawa na dhana mbaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akawa yachukia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Basi mja kama huyu pia kariha Allahu liqaahu, Allah subhanahu wa ta'ala yachukia kukutana na yeye. Na hii suu dhanni billah, huku kumdhania Allah subhanahu wa ta'ala vibaya, ni katika sifa ya maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala na waovu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wadhalikum dhannukum alladhi dhanantum birabbikum ardakum fasbahtum min alkhasirin, na hiyo ni kwa sababu ya dhana yenu mbovu mliomdhania nayo Mola wenu subhanahu wa ta'ala. Ardakum, Allah akawaangamiza na kuwadhalilisha, fasbahtum min alkhasirin, mkawa katika wale waliopata hasara. Wa husnu dhanni billah yashmalu an ta'taqida anna Allah ghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Na kule kumdhania Allah vizuri kunakusanya mambo kadhaa. Mwanzo kunakusanya kule kuitakidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ghaffarun, ni mwingi wa kusamehe, ni mwenye kusamehe mja wake, lakini liman taba, kwa kwamba atarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na akafanya matendo mema kisha akaongoka. Kwa utakidi Muislamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ghaffar, mwingi wa kusamehe. Wa anna Allah rahimun biibadihi, na kuitakidi pia Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye huruma na rahma kwa waja wake. Wa anna Allah la yudhi'u ajra almu'minin, na Muislamu pia kuitakidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hapotezi ujra wa waja wake wema. Wa anna Allah hakimun fi shar'ihi wa qadarihi, na kuitakidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye hikma katika sheria yake aliyoiweka na kadari yake na makadirio yake aliyoyapanga. Wa anna Allah nasirun dinahu, na kuitakidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuinusuru dini yake. Wa ibadahu salihin, na mwenye kuwanusuru waja wake wema. Idha akhadhu bi asbabi an-nasr tamkin, wakiwa hawa waja watashika zile sababu za kusababisha nusra na Allah kuwapa tamkin. Kwa hiyo mji Muislamu afawe na dhana hii njema ambayo yakusanya mambo haya yote. Wala yakunu husnu dhanni illa biihsani al-amal, lakini kuna nukta muhimu pia, huku kuwa na dhana njema na Allah subhanahu wa ta'ala hakukamiliki isipokuwa mtu akisuhubiana na matendo mema. Yani mtu afungamanishe dhana yake njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala na matendo mema, wala si kuwa eti wadai kuwa watarajia kheri kutoka kwa Allah kisha wala hujikaribishi na Allah subhanahu wa ta'ala na taat, na ili hali wa muasi Allah subhanahu wa ta'ala, bali takuwa huni uongo katika madai yako. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, laysa biamaniyikum wala amaniyi ahli alkitab man ya'mal su'an yujza bihi, si kwa matarajio yenu au tamaa zenu wala matarajio ya ahli alkitab, ya kuwa eti mtu akitarajia tayari kuwa ataingia peponi basi ataingia peponi hivyo hivyo bila kufanya amali yote, la, bali husnu dhanni billah la budda an yakuna maqrunan bil amali salih, kule kumdhania khairi Allah subhanahu wa ta'ala lazima mja afungamanishe na matendo mema. Man ya'mal su'an yujza bi, yule ambaye kwamba atafanya uovu atalipwa kwa uovu wake. Wa an Abi Ya'la Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala, As-sahabi Abu Ya'la yapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut wal 'ajiz man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allahi al-amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, al-kayyis, mwenye akili na mja mwema, man dana nafsahu, dana nafsahu ay hasaba, ni yule ambaye kwamba ataihisabu nafsi yake, yani mja ambaye kwamba ataichunguza nafsi yake, ikiwa iko katika taa basi amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na endelee kuwa na istiqama na kudumu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa nafsi yake katika maasi basi ajute na kuikemea nafsi yake na arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, kisha akafanya amal ambazo kwamba zitamsaidia baada ya kufa kwake akhira. Kisha wala ajiz, na yule mzembe, mtu muovu, man atba'a nafsahu hawaha, ni yule ambaye kwamba yafuata matamanio nafsi yake, watamanna ala Allahi al-amani, kisha eti akawa na matarajio kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa atapata kheri. Bal hadha al-ajiz, huni al-ajiz, mzembe na mtu muovu. Vipi Uwe matendo yako si mema kisha tudai kuwa tarajia kheri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La, bal husnu dhanni billah lazima iwe imefungamanishwa na amal as-salih. Am hasiba alladhina ishtarahu as-sayyi'at an naj'alahum kalladhina amanu wa 'amilu as-salihat sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Je, wadhania wale watu waovu, watu wenye maasi, eti Allah subhanahu wa ta'ala atawafanya wawe sawa sawa na wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakatenda mambo mema, sawa sawa uhai wao na kufa kwao? Saa ma yahkumun, jambo ovu ambalo kwamba wanahukumu nalo, bi maana hawezi kuwa sawa sawa. As-salih wat-talih, vipi wawe sawa sawa? Vipi mwema na muovu wawe sawa sawa? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala atamsaidia na kumlipa malipo makubwa huyu mja wake ambao kwamba ana dhanna njema kwake na anayemfungamanisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na matendo mema, na Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumwadhibu na tamsaliti huyu mja ambaye yumaasi Allah subhanahu wa ta'ala na wajiweka mbali na utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu almuwaffiq. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kama vile ambavyo kwamba husnu dhanni billah min ajalli alibadat, kule kumdhania khairi Allah subhanahu wa ta'ala ni katika ibadat kubwa, basi kinyume chake pia kumdhania Allah subhanahu wa ta'ala vibaya ni katika maasi makubwa. Na hii ni sifa miongoni mwa sifa za wanafiki. Yaqulu Allah ta'ala, yadhunnuna billahi ghayra alhaq dhanna aljahiliya. Hao wanafiq wanamdhania Allah subhanahu wa ta'ala dhana ambayo kwamba si haq, dhana ovu, dhana ya kijahiliya. Wasuu dhanni billah yakunu bisuwarin shatta, na kule kumdhania Allah subhanahu wa ta'ala vibaya kunapatikana kwa njia tofauti tofauti. Wa minha an yusia al-abdu adh-dhanna bi rabbih fi babil qadar, ni mja kuwa na dhana mbaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mlango wa qadar. Na hii ni mja kulalamika kwa ile hali ambayo kwamba Allah amemkadiria nayo, akawalalamika, akawa takidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemdhulumu, yastahiki kuwa katika ile hali ambayo kwamba yuko ndani yake, bali yastahiki zaidi, akawa takidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemdhulumu na kumpunja katika haki yake. Hii ni suu dhanni billah, bali muislamu yafaa aridhike na ajisalimishe kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falillahi alhikmatu albaligha fallahu hakimun alim. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye hikma, yuweka kila kitu sehemu yake. Kwa hiyo mja yafaa moyo wake ukunjuke na jisalimishe kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, na aridhie yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemkadiria, na atarajie kheri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minha aidan an yadhunna al-abdu anna Allah lan yansura dinahu wa lan yansura ibadahu as-salihin, ni mja kudhania ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hatainusuru dini yake wala hata wanusuru waja wake wema. Wayadhunna anna Allah yaj'alu al-ghalabata li ahli al-kufr, na adhania kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atajalia ushindi na kwa makufar na maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii pia ni katika dhana mbovu, kuitakidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewacha Waislamu na kuwasahau, na kuwa eti Allah subhanahu wa ta'ala atawanusuru wale waliomkufuru. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad, hakika sisi tutawanusuru mitume wetu na kuwapa nusra na ushindi, walladhina amanu, na wale walioamini, fil hayati dunya, katika maisha ya dunia, wa yauma yaqumu al-ashhad, na siku ya kiyama pia Allah subhanahu wa ta'ala atawapa nusra waja wake wema. Wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mema ni kwa almuttaqin, waja wema. Na upande mwingine pia kufar na maadui Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ni wenye kuwadhalilisha, hata kama ikikudhihirikia kuwa wako katika izza au wako katika kuwa na sulta, lakini la, mwisho wao ni Allah subhanahu wa ta'ala kuwa atawaangamiza. Hatta idha farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea wale umma waliotangulia alivyofungulia Allah subhanahu wa ta'ala, tena Allah aliwafungulia ili wazidi kuzama katika maasi yao na inadi yao, ndipo siku ya kiyama wasipate hujja yote kujitetea. Kwa hiyo mpaka walipofurahia kwa yale waliopewa wakazidi kuwa na kibri na kufanya inadi na kuikataa haki, akhadnahum baghta, tukawashika kwa adhabu kwa ghafla, faj'a faidahum mublisun, ay faidahum mutahayyirun, wakawa ni wenye kuchanganyikiwa, Hawajui wakimbilie wapi kujinusuru na kujihifadhi kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. ويقول الله سبحانه وتعالى ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين. Je, hatukuangamiza wale makufaru wa mwanzo kisha tukawafuatiliza kwa wengine tukawaangamiza pia? Kadhalika nafalu bilmujrimin, hivyo ndivyo tunavyowafanyia watu waovu. Watu waovu mwishoni Allah subhanahu wa ta'ala kuadhibu na kuwadhalilisha katika maisha ya duniani, na adhabu ya akhira ndio kubwa na akhza. ويقول الله سبحانه وتعالى مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. Adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala haiko mbali na watu madhalim, watu waovu. Wa aidan min su'i dhanni billah, katika njia kule mtu kuwa na dhanna mbaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alqunut wal ya'su min rahmatillah, ni mja kukata tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, mja kukata tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-Khalil alayhi salam, Ibrahim al-Khalil yasema alayhi salam, qala wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun, hakuna anayekata tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa wale watu waovu, watu waliopotea. Kwa hiyo watu waliopotea ndio waliokuwa na sifa kukata na tamaa ya rahma Allah subhanahu wa ta'ala. Amma almu'min almuslim fa innahu la yaqnatu min rahmati rabbih wa rawhi, Muislamu na mu'min hakati tamaa kabisa na rahma Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala shasema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, sema na waambie enyi waja wangu waliojidhulumu nafsi zao wakafanya israfu katika madhambi, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah ni mwenye kusamehe madhambi yote. Kwa hiyo maadamu mja bado yapumua, yuko hai, iko nafasi kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama amefanya madhambi gani, usikate tamaa, bali shetani ndio wataka kutegea hapa, anakukatisha tamaa na rahma Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala tuamrisha kwa tusikate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Allah yaqul, hakika yangu mimi ni mwingi wa kusamehe liman taba, kwa yule kwamba atatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli na tarudi kwake, wa amana, kama mimi Allah subhanahu wa ta'ala, na akatenda matendo mema kisha akaongoka. Kwa hiyo Muislamu yafaa tumdhanie kheri Allah subhanahu wa ta'ala, wala tusikate tamaa na rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile tuiambatanishe husnul dhann na matendo mema. Wala siku wetu tarajia makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha una mapungufu makubwa katika aqida na katika ibadati. Wallahu ta'ala a'lam wa ahkam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik, wa ya musarrifal qulub sarrif qulubana ila ta'atik. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.